Guys, hii video nimerekodi saa 10 usiku. Kama mnavyoona hapo ni jua ndo limeanza kutoka la asubuhi. Lile jua linalotoka Tanzania asubuhi ni saa 1 nafikiri, ile si saa 12 ndo huku linatoka saa 10. Lakini hii inatokea ni kipindi cha summer tu, sio vipindi vyote. Kipindi cha winter unakuta giza linaanza kuingia labda saa 9 au saa 10, inategemea na sehemu gani ya Sweden upo au inategemea sehemu gani ya nchi hizi za baridi unakuwepo. Kwa kama mnavyoona hapo chini, hiyo video nimerekodi saa 10 asubuhi alfajiri, lakini palianza kuwa kweupe kuanzia saa 9. Sikutaka kuonyesha, I mean, sikuwa na video, sikupata video ya kuonyesha muda huo wa saa 9 kwa sababu ya mambo yalikuwa mengi, lakini pia na mimi nilikuwa ninafanya mambo mengine. Si unajua ukiwa una cruise tena mambo yanavyokuwa. Lakini msiache kuangalia mpaka mwisho muweze kuona kutrack jua linavyotoka mpaka linavyokuwa linafikia. Kile kipande cha mwanzo nimeweka ni kipande cha kilikuwa kimerekodiwa kwa hii tunaita kwa wima. Lakini hizi video zingine zote nimerekodi kwa hiyo tunaita kwa kulaza na ni kamera. Na sababu zinazofanya kwamba tunakuwa tukiamka au kunakuwa kweupe kuanzia saa 9 usiku, na inategemea na sehemu gani ya hizi nchi za baridi unatokea. Kuna sehemu ambao wenzetu yani inakuwa masaa machache sana ya giza kwa kipindi cha summer. Ni kwa sababu unakuta kipindi dunia inapojizungusha kwenye muhimili wake kipindi cha summer, unakuta dunia inakuwa karibia na North Pole, yani inakuwa ndio inamlika karibu na North Pole. Si ndio hivyo shoga yangu msomi? Ehe. Kwa kipindi cha winter inakuwa iko very far, inakuwa mbali na kipindi cha na, sio na kipindi na North Pole. Kwa mtu kama akitaka kuangalia zaidi unaweza ukaenda kusoma. Kwa inakuwa mbali na North Pole. Kwa ndo sababu zinakuwa zinasababisha haya mambo yote kutokea. Lakini jiografia ndo iko namna hiyo. Na ninavyosema hapa niko na rafiki yangu ni mjiografia ndo amenitafsiria hayo mambo, kwa sababu nilikuwa mimi kila nikienda kufanya research nilikuwa nafikiri nilikuwa najikuja najichanganya. Kwa ndo hiyo sababu mnavyoona hapo. Lakini na inavyokuwa inatokea sasa kwamba unakuta kipindi kama hiki tunaweza tukawa tuna masaa 15 na zaidi kipindi cha summer, na hasa kipindi mwezi wa sita wa saba, tunakuwa tuna masaa zaidi ya 15, yani panakuwa ni peupe, daylight inakuwa ni kweupe masaa 15 na zaidi kama hivyo ulivyoona. Hii video nimerekodi saa 10 usiku, lakini hapo hapo tumelala. Kuna video nyingine ambao nita-upload au nita-upload ambayo nimerekodi jioni, na hiyo jioni mpaka saa 4 kuelekea saa 5 ilikuwa ni kweupe. Kwa hiyo unaweza ukaanza kuwaza kwamba mtu mpaka saa 5 usiku panakuwa ni kweupe, alafu mtu anakuja saa 9 au saa 9 kasoro au saa 9 alfajiri panaanza kuwa kweupe. Unaweza ukawaza ni masaa mangapi. Kwa hiyo kutakuwa kuna masaa mengi sana. Lakini pia wakati huo huo hayo masaa unakuwa kipindi cha winter hivyo hivyo unakuta giza linaingia saa 9 mpaka saa 10, lakini pia mwisho siku unakuja kuna kuchelewa kukucha, yani unakuta mpaka saa 2 saa 1 na nusu unakuta ni giza. Kwa sababu mimi nakumbuka nimefanya kazi kipindi cha winter, nilikuwa ile unaenda kazini ni giza totoro. Kwa ndo namna hiyo. Na kesho ndo siku tunaita Midsummer, na nita-upload video kuhusiana na Midsummer. Kesho ni Midsummer na ambayo hiyo Midsummer ni ndo hiyo siku sasa tutakuwa tuna masaa nafikiri ni 18, sio nafikiri ni masaa 18.5 ya daylight, yani ndo hiyo Midsummer tunakuwa. Kwa hiyo unakuta yani mpaka saa 6 usiku, yani unakuta sasa hiyo siku itakuwa ni kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 6 usiku mpaka saa ngapi? Yani kutakuwa yani ni pa usiku huo masaa 18.5, yani ni peupe mpaka itafika usiku saa 6. Kwa ndio hiyo tunaenda kucelebrate kesho. Nita upload video na mtaona wapendwa wangu, lakini hii video nimerekodi wakati nimeenda kufanya cruise, ambapo nilikuwa na boat cruise kutoka Sweden kwenda Estonia. Kwa nilifurahi kupata hii video kwa maana kwamba nilipata video ambayo iko nimeichukulia sehemu ambapo hakuna majengo na vitu vingine kama hivyo.
Lakini ndo kama nilivyosema, na ndo hiyo jiografia. Kama ukiwa unataka kuelewa zaidi, una uwezo wa kwenda kuangalia, kutafuta Google zaidi na kupata majibu zaidi. Lakini ndo kama hivyo, kesho nikiwa nafanya hizo video za Midsummer nitakuwa naonyesha na nafikiri mpaka hiyo saa 6 usiku tutakuwa tunaona ambapo panakuwa ni peupe. Na tumekuwa tukiwa kwenye hali hii ya weupe weupe au ya hali ya namna kuwa peupe tangu mwezi wa 3. Na kawaida hizi hali zinakuwa zina switch kuanzia mwezi wa 3 na mwezi wa 10. Kwa mwezi wa 3 ikifika mwezi wa 3 tarehe 25, 27, tena mpaka 27 hapo siku moja wapo huwa tuna switch, tunakuwa ndo panaanza kuwa peupe peupe peupe. Yaani inaanza kuanza kuwa peupe kidogo kidogo, haiwi kweupe once. Kwa maana inaanza kidogo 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 mpaka tunakuja kufikia sehemu ambapo tunakuwa kwa tunaweza tukawa tunaanza kweupe, kunakuwa labda tuna masaa 13 ya weupe, kwamba kunakuwa kuna daylight hivyo, au 13, baadaye tunakuja 14, baadaye tunakuja 15, baadaye tunakuja 10, mpaka tunakuja kwenye kufikia masaa 18, au inategemea na sehemu ilipo. Kwa hiyo tunaanza kidogo kidogo, na kwenye kipindi cha winter hivyo hivyo giza linaanza kidogo kidogo, linaanza mwezi wa, inaanza saa 9, baadaye inakuja saa 10, baadaye inakuja amini saa 12, amini inaanza kuingia, amini inaanza giza linaanza kama kawaida ile saa 12 jioni, baadaye inakuja kufika saa 11, baadaye saa 10, baadaye saa 9. Kwa hiyo inakuwaga hivyo hivyo. Jamani, endeleeni kusubscribe kwenye channel yangu, nitaendelea kutoa updates za boat cruise. Nimeanza na hii, nitaendelea kutoa zingine pia. Asanteni sana, nawapenda, muendelee kunisupport na muendelee kunisupport kwa kusubscribe, kulike na kucomment ili tuweze kufikia watu wengi. Asanteni sana.